Karibu katika kipindi maalum. Wakati huu tukiwa tunaelekea ukingoni wa tafakari ya kipindi cha Kwaresma. Na matumaini mtazamaji, moyo wako umejiandaa vyema kabisa katika kuadhimisha siku ya Ijumaa Kuu, ambapo tunatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu, kifo na shangwe za kushinda umauti siku ya Pasaka. Na siku moja kabla ya Ijumaa Kuu ni maadhimisho ya Alhamis Kuu. Na leo tunaiangazia hii siku ya Alhamis Kuu. Siku hii ina nini? Kwa nini tunaiadhimisha? Siku hii ni siku muhimu na siku maalum ambapo kuna vitu vingi ndani yake. Na hivyo vyote tunavipata kutoka kwa Padri Paul Chiwangu kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania, na pia ni katibu mtendaji wa idara ya Litrujia. Tumsifu Yesu Kristu, Padri.
Milele amina, ndugu mtangazaji.
Padri, leo tungependa kufahamu Alhamisi Kuu ni nini na kwa nini tunaiadhimisha siku hii?
Alhamisi Kuu ni siku ambayo kwanza inaunganisha kumalizika au kuhitimisha kipindi cha Kwaresima. Tunasali sala zinazohusu Kwaresima asubuhi, na asubuhi hiyo askofu kwa kawaida anaadhimisha misa maalum ya kuweka wakfu Krisma takatifu, lakini pia anabariki mafuta ya wagonjwa na mafuta ya wakatekumeni katika misa hiyo ya asubuhi. Lakini mnamo saa za jioni, saa za saa 10, Alhamisi Kuu inapata hadhi ya pekee kuwa mwanzo wa siku tatu kuu za Pasaka. Na jioni hiyo saa 10, kuhani, askofu na padri huwa tunaadhimisha misa maalum ya karamu ya Bwana. Na katika misa hiyo ndiyo tunakumbuka Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, aliweka sakramenti ya daraja takatifu na aliweka amri ya mapendo. Kwa hiyo Alhamisi Kuu jioni ni siku muhimu sana, mwanzo wa siku tatu kuu za Pasaka.
Katika sakramenti ambayo tunajua ndio chimbuko lake siku hiyo ya Alhamisi Kuu, ni ishara ipi ambayo Yesu alitenda siku hiyo ambayo mpaka leo inaadhimishwa ikiwa ni miongoni mwa sakramenti kuu ambazo zinatendeka?
Asante. Katika kuadhimisha misa ya karamu ya Bwana, kama jina linavyojieleza, ni kwamba katika karamu ile ya mwisho Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Alitwaa mkate, akashukuru, akawapa mitume, akawaambia, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Kwa maneno hayo aligeuza mkate kuwa mwili wake ambao utatolewa siku ya pili yake, utatolewa msalabani. Baadaye alitwaa kikombe cha divai, alishukuru na alisema, twaeni mnywe, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Na baadaye alisema, aliwaambia mitume, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo, kwa maneno hayo, Yesu aligeuza divai kuwa damu yake, kabla yake aligeuza mkate Kuwa mwili wake na aligeuza divai kuwa damu yake. Na hivi aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo tunaiadhimisha kila siku tunapoadhimisha misa takatifu,
Ikiwa ni ishara ya kukumbuka.
ikiwa ni ishara ya mateso na kifo chake, kwa sababu alisema mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo ni ishara ya ukombozi wetu, ni ishara ya kifo na mateso na kifo chake msalabani, na hatimaye anapofufuka anakamilisha ukombozi wetu. Sakramenti hiyo ndiyo tunaiadhimisha kama sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani.
Katika siku hiyo hiyo tunaona mapendo, alionyesha mapendo ya hali ya juu kwa mitume wake na pia kwetu sisi wanadamu. Kwa kupitia tendo lile alilofanya Yesu siku hii, sisi waumini wanadamu tunajifunza nini?
Tendo hilo la kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake, sisi waamini tunalienzi kwa kushiriki misa takatifu. Ndiyo ni sadaka yetu sisi wa Kristo. Hatuna tena sadaka nyingine bali kushiriki sadaka hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kifo chake na ufufuko wake katika sherehe yake ya kufufuka tunapoadhimisha Pasaka. Ni lazima tuoneshe imani katika kushiriki misa takatifu, kushiriki adhimisho takatifu la Ekaristi Takatifu.
Katika siku hiyo hiyo tunaona Yesu aliwaosha miguu wafuasi wake, mitume wake. Ile ina maana gani kwetu sisi wanadamu? Tendo lile Yesu akiwa kama mwalimu, akiwa kama kiongozi, ila akawaosha miguu wanafunzi wake.
Tendo lile lilikuwa na maana muhimu sana. Tukijua kwamba kwa Waisraeli tendo la kuosha miguu ilikuwa ndio kazi ya mtumishi au mtumwa kumwosha miguu bwana wake kabla ya kulala. Kama bwana wake ametembea huko, amefika, amekula chakula, kabla ya kwenda kulala, ndiyo mtumishi au mtumwa alimwosha miguu bwana wake anapokwenda kulala. Yesu anapowaosha miguu mitume wake, anaonyesha unyenyekevu mkubwa sana. Anaonyesha kwamba kwa tendo la kuwaosha miguu mitume kwamba atakufa kifo cha kitumwa msalabani. Tendo la kufa msalabani siku ya pili yake ilikuwa kifo cha kitumwa, na hili anataka kulionyesha kwa ishara hii ya kuwaosha mitume wake miguu. Ndiyo maana Petro alikataa. Alipofika kwa Petro alikataa. Alisema, wewe hutaniosha miguu kamwe. Kwa sababu Petro alijua hilo ni tendo la mtumwa kumwosha bwana wake, bosi wake miguu. Lakini Yesu alimwambia, ninalolifanya sasa utalielewa baadaye. Na baadaye maana yake Yesu alipokufa, kifo chake pale msalabani kilikuwa kifo cha kitumwa, kifo cha aibu. Ndiyo baadaye Petro alikubali Yesu aliposema, Nisipokuosha miguu, huna ushirika nami. Kwa hiyo ni tendo la pekee kabisa ambalo Yesu alilifanya kuonyesha unyenyekevu wake na kuonyesha atakufa kifo cha kitumwa msalabani.
Wakristo tunajifunza nini kupitia hilo tendo la Yesu alilotenda kwa mtume wake?
Tunajifunza unyenyekevu. Tunajifunza unyenyekevu mkubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama Wakristo lazima tuige hali hiyo au tendo hilo la unyenyekevu katika maisha yetu, katika familia zetu. Tunatakiwa tuonyeshe upendo katika maisha yetu. Tuonyeshe hali ile ya kutumikiana katika familia yetu. Baba wa nyumba awatumikie familia yake, asionyeshe ubabe. Mama awatumikie watoto na mumewe kwa upendo, kwa unyenyekevu. Watoto wawatumikie wazazi wao kwa utii na kwa unyenyekevu. Tusionyeshe hali ya ubabe na kukosa upendo katika familia. Kwa hiyo Yesu ameonyesha utii, ameonyesha unyenyekevu, na siku ya hiyo hiyo tunaimba Kristo amekuwa mtii na mnyenyekevu mpaka kufa msalabani. Tunaimba hiyo siku ya Ijumaa Kuu, siku ya pili yake. Kwa hiyo tujifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyofanya, na sisi tujitahidi katika maisha yetu ya kila siku tuwe wanyenyekevu, tuwe na upendo wa kweli kwa wenzetu.
Padri, katika siku hii hii jioni, kama nilivyosema, ni siku ambayo ilikuwa ina vitu vingi sana. Kuna tendo la kuabudu Ekaristi kwa sasa hivi ambalo linafanyika. Tendo hili linakuwaje na kwa nini bado tunalifanya?
Ni tendo muhimu siku hiyo ya Alhamisi Kuu baada ya kuweka Ekaristi. Kwanza niseme kwamba kabla ya kuanza misa hiyo ya karamu ya mwisho, karamu ya Bwana, tabernakulo, yaani masanduku yale matakatifu ambapo tunahifadhi Ekaristi, yanatakiwa yawe wazi, kwa sababu ni siku ambayo Bwana aliweka Ekaristi takatifu. Basi pale kanisani katika tabernakulo isiwe Ekaristi. Kama ilibakia, padre anatakiwa aitoe kabla aihifadhi mahali pengine ambapo pana hadhi, ili tendo lile analolifanya katika misa ile ya karamu ya Bwana ageuze Ekaristi ya kutosha kwa ajili ya kuabudu, na pia itumike siku ya pili ya Ijumaa Takatifu kwa ajili ya waamini waweze kupokea Ekaristi. Sasa tendo la kuabudu Ekaristi linaunganika na tendo hilo la kuweka Ekaristi siku hiyo. Tunamwabudu Yesu Kristo ambaye yumo katika sakramenti hiyo. Yesu aliposema huu ndio mwili wangu, aligeuza mkate kuwa mwili wake, na hilo tendo linabakia, uwepo wa Yesu Kristo unabakia hata baada ya misa, na tunamwabudu Yesu Kristo siku hiyo ya pekee mpaka saa 6 usiku. Inapoisha siku saa 6 usiku, kuabudu rasmi kuna koma, na hivi kuonesha kwamba siku ile ndiyo Yesu alipoweka Ekaristi, yuko pamoja nasi katika Ekaristi takatifu katika maisha yetu yote. Kwa hivi Tunampokea na baadaye tunamwabudu. Anaendelea kuwa katika alama hizo ya mkate na divai, ingawa hatuoni kwa nje mabadiliko yoyote yale, lakini imani yetu ndiyo inatuonesha kwamba Yesu yuko bado katika mafumbo haya ya mkate na divai, na kudhihirisha imani yetu, tunamwabudu, tunamkiri kwamba yuko katika Ekaristi Takatifu. Ni jambo muhimu linalofanyika siku ya Alhamisi Kuu mpaka saa 6 usiku.
Tukiwa tunaelekea ukingoni wa tafakari ya mfungo wa Kwaresma, unawaambia nini waumini kuhusiana na siku hizi kuu, ili Juma Kuu, tukianza na Alhamis Kuu, Ijumaa Kuu pamoja na siku yenyewe ya Pasaka? Kama muumini atakiwa tafakari nini kipindi hiki?
Ninamwambia kwamba kuanzia Alhamisi Kuu jioni ndiyo kanisa linaadhimisha kilele cha maadhimisho yake yote. Alhamisi Kuu jioni inaunganishwa na Ijumaa Takatifu, pa siku ambayo Yesu aliuawa msalabani. Tujitahidi kushiriki, na tunaposhiriki kweli mfungo wetu wa Kwaresima ufikie hatima katika kuweka nia ya dhati kabisa kubadilika na kuwa Wakristo, sio tu kwa majina bali kwa matendo yetu ya kila siku. Na inafikia kilele baada ya kufa Bwana wetu Yesu Kristo pale anaposhinda kaburini siku ya Jumamosi Kuu, na usiku kuamkia Dominika ndipo alipofufuka alfajiri, tunapoadhimisha sasa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi Kuu jioni mpaka kufikia siku ya Dominika tunapoadhimisha ufufuko, Bwana anapita katika mateso, kifo mpaka anafikia ufufuko. Ndio siku tatu kuu za Pasaka. Tusiadhimishe siku hizi kwa mazoea tu, bali kwa dhati kabisa. Yesu alijitoa na kufa kwa ajili yetu, na sisi tubadilike na kuwa Wakristo katika matendo yetu, katika maisha yetu, kujitoa, kuhudumiana, kupendana, kushirikiana kama Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu sisi sote.
Padri, tunapoelekea mfungo na kufikia Pasaka, amri ya kufunga ikoje na kwa nini tunafunga?
Asante. Kufunga ilikuwa amri au tendo lililokuwa linafanywa kipindi chote cha Kwaresima, tangu tunapoanza Jumatano ile ya Majivu, Wakristo walikuwa wanafunga chakula na kadiri ya amri ya kanisa, kuanzia wote wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 60 walilazimika kufunga chakula kwa siku zile 40. Lakini baada ya mtaguso imewekwa hiari kufunga chakula. Wale wanaofunga chakula wawape maskini. Lakini katika siku hizi tunapoelekea mwishoni, amri ya kufunga chakula kwa wote ni siku ya Ijumaa Kuu, kuacha kula nyama na pia kufunga, yaani kushiba mara moja jioni. Sio asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula, unajinyima kwa kula chakula ili kufanya malipizi Kumbuka siku hiyo aliyekufa Bwana. Na hili limekuwa agizo toka karne za kwanza, na kadiri inavyowezekana wanaoweza wafunge pia siku ya Jumamosi Kuu, lakini Ijumaa Kuu ni amri kwa Wakristo wote kuanzia miaka 18 mpaka 60 kufunga chakula.
Katika Ijumaa Kuu kuna amri ya kanisa inasema usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa nini tunaambiwa tusile nyama siku ya Ijumaa Kuu?
Ni kwa sababu nyama ni chakula kinachopendeza, chenye ladha nzuri kwa wengi wanapenda. Kwa hiyo chakula hiki ndio tunaambiwa tujinyime siku hiyo. Tujinyime siku hiyo, na pia tujinyime hata chakula kingine tuweze kula mara moja. Lakini mtu anaruhusiwa kula samaki siku hiyo, anaruhusiwa kula mayai, lakini nyama iwe ya ndege, iwe ya mnyama mwenye miguu minne, ina agizo ni kwamba tujinyime siku hiyo, kwa sababu ni chakula imechaguliwa chakula kinachopendeza kwa wengi.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu maalum ambapo leo tulikuwa tunaangazia siku kuu ya Alhamis Kuu. Siku hii imebeba maana kubwa sana kwa Mkristo. Siku hii kuna maadhimisho ambayo mpaka leo yanaendelea kufanywa, ambayo ilikuwa ni ishara ya kukumbuka yale aliyoyatenda Yesu siku kama hiyo, yakiwepo mageuzi ya mkate na divai, yakiwepo kuoshwa miguu kwa watumishi wake na mengi zaidi katika siku hii. Mpaka hapo sina la ziada katika kipindi hiki. Jina langu ni Godliver Yanga na nilikuwa na Padri Paul Chiwangu katika kipindi hiki cha kuangazia Alhamis Kuu. Nikutakie mfungo mwema wa siku hizi chache zilizobaki kuelekea siku ya Pasaka. Asante.